Msiba huu ni msiba mkubwa wa Rais Asayid Ibrahimu Ar-Raisi. Mimi nimesoma aya moja tu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusulu. Muhammad hakuwa isipokuwa ni mtume tu, wamepita kabla yake mitume wengi. Afa immata au qutila inqalabtum ala aqabikum, hivi akifa Muhammad au akiuawa, basi nyinyi mtarejea nyuma mkaacha msimamo wake na maelekezo yake. Mwenyezi Mungu akaonya kwamba waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'an, yule ambaye atakayerejea nyuma hata mdhuru Mwenyezi Mungu chochote. Wasayajzi Llahu shakirin. Maelekezo yangu khitabun linnabii huwa khitabun liummati, ndio tunaambiwa sote. Ni kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia juu ya mashujaa wetu na watu wetu na wapambanaji wetu. Hivi wakiondoka, nyinyi mtarudi nyuma, mtaacha misimamo yao, mtakuwa tena wanyonge, mtakata tamaa. La. Asayid Ibrahim Ar-Raisi alikuwa ni shajaa, dhi shajaa, alikuwa mwanachuoni, alikuwa mwana diplomasia, alikuwa mwanasiasa, alikuwa mujahid. Siku zote alikuwa ni mtu mwenye msimamo. Leo ameondoka, mtarejea nyuma, mtaacha mafundisho yake, mtaacha harakati zake, mtaacha juhudi zake. Hayo ndio ninawaachia. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.